Huwezi kuwa wewe ni rais na unapigana na mahakama. Hapo ndio unarudisha nchi katika hatari, si ndio hiyo? Mahakama iko independent, parliament iko independent, executive ambayo rais ndio kiongozi iko independent. Watu waliunda demokrasia, hawakuwa wajinga kutengeneza three arms of government to check each other. So when we see the president trying to threaten the judiciary, as a country we must wake up. Sasa nimesema kama wewe si mpigaji kura wa Saboti, bursary kwako ng'oo, si ndio hiyo? Sio iko sawa? Ile kidogo tuko nayo tuwape ndio iongezee. Na wale wako day school, kama mzazi anapeana 9,000, inakuwa 9,000, 10, Caleb akikuwekea hapo 5,000 ama 4, sasa amekusaidia. Sawa sawa. So mtu wa day school hakuna less than 4 mimi nitapea, itakuwa above 4,000. Ndio ipunguzie mzazi mahali penye amefinyika. Hata hii Saboti inajulikana kukuwa na viongozi hatari sana. Kulikuwa na Wamalwa kijana pia alikuwa mtu wa opposition, si ndio hiyo? Kumekuwa na Eugene Wamalwa pia amejitahidi. Sitatishwa na kuambiwa ati oh, Mheshimiwa Ruto hataleta maendeleo huku, lazima ujiunge na serikali ndio upate maendeleo. Wakati mimi nawapea bursary, unaona Ruto hapa? Unaona Raila hapa? Si umebaki na Caleb peke yake?
We have constructed six classes for boys, six toilets for the boys. And we are just requesting if you can give us maybe six toilets for girls. Most of the toilets are like this one. Hata wasichana inakaa namna hiyo. The toilets yenye iko nyuma hapo hivi, yote ni mbaya namna hiyo. So we are just requesting if possible, you assist us in that area.
Tunavyoangalia hayo madarasa, hii inaenda na Kijana Power kweli? Hii madarasa inafanana na Kijana Power? Mheshimiwa, hapo utatufanyia kitu, hizi madarasa ibadilike, ifanane na wewe. Umeona vile wanafunzi wamekuimbia wakakusifu. Unatakana ukikanyaga hapa pia ukanyage mahali pazuri.